Wana mkurugenzi mkuu. Mkurugenzi mkuu yupo wa masuala ya ushoga, kuendeleza ushoga Tanzania. Jina mimi ninalo hapa, hata namba yake ya simu, lakini nitaipeleka serikalini. Naogopa mtu anaweza kuwa na hasira ukampiga mtu bure kibao, kumbe haya mambo twende polepole tu. Nimesema jamani, tuvumilie, tuvumilie, ni tuheshimu utawala wa sheria.
Maisha ya wokovu ni tofauti kabisa na mtu anayejiita mimi ni Mkristo.
Naam.
Kwa sababu ukiokoka kabisa kabisa, wewe ni lazima utengane na dhambi.
Ndio.
Katika dunia hii ambayo watu wanaona kukosea ni kawaida, tunaishi katika agano la neema. Tutasamehewa kwa neema. Hakuna mkamilifu duniani. Yaani sasa wamezaliwa wanadamu wanaopingana na Biblia moja kwa moja. Kwa sababu Biblia yenyewe inazungumza watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora. Unakuta mwingine anakuambia hakuna mkamilifu duniani, hakuna mtakatifu duniani. Sisi wote tumeoza. Ananukuu nayo Biblia inayomsaidia kwamba wanadamu wote ni waongo. Mimi na Biblia imeandika wanadamu wote ni waongo. Wanadamu wa staili gani to hatujui. Tuko hapa ili tuzungumzie kitu kimoja kinachoitwa ushoga ama usagaji.
Ndio.
Kwa sababu watu ambao walitakiwa kuwa hai ndo wanakufa. Wale ambao walitakiwa kufa ndo wako hai. Tunaangalia dunia hii asilimia kubwa toka zamani. Enzi nilikuwa namsikiliza kwanza hata Mwakyembe. Tumpe nani jina lake la mwanzo, Dr. Mwakyembe au mwanasheria Mwakyembe au nani Mwakyembe?
Dr. Mwakyembe.
Dr. Mwakyembe, tumpe heshima yake hivyo hivyo. Kukazia haya na kuongea kwa ufafanuzi kama huu utamweka hapo. Anazungumzia kwamba sheria zetu zina mapungufu kabisa. Hizi sheria zitakiwa zifanyiwe angalau marekebisho, kwa sababu adhabu yake ni ndogo sana. Utamsikiliza hapo anaongea.
Kwa hiyo ndio hali tulionayo. Nimalizie tu kwa kitu kimoja. Mtu mmoja alikuwa anasema, lakini hivi Tanzania kweli mna sheria nyie kudhibiti mambo haya? Nimesema ndio, ila sheria yetu inahitaji marekebisho. Hapa siwezi kuisoma na nieleze tu kwa ujumla, ili iwe na meno ya kutosha ya kung'ata. Kwa mfano, adhabu kwa kosa la usagaji kwa kweli ni nyepesi mno kulinganisha na adhabu kwa wasenge na mabasha. Msagaji adhabu yake ni kati ya mwaka 1 na miaka 5 jela, au faini kati ya shilingi 100,000 na 500,000, au faini kati ya shilingi 100,000 na shilingi 300,000. Sasa hii 300,000 kwa dunia leo. Aidha, sheria yetu ya jinai bado inaangalia kufanyika kwa tendo na ushahidi, na kuna umuhimu kwamba iangalie na mazingira yanayopelekea jinai hiyo kufanyika ili washikwe na wengine wale, maana mara nyingi anashikwa tu yule anaitwa msenge, lakini basha haonekani. Sasa hiyo nayo sio sahihi sana, inabidi najua Wizara ya Katiba na Sheria ina uwezo kurekebisha hii sheria vizuri. Lakini kuna swali dogo nilikuwa nimeulizwa hapa. Hivi jamani, tunapiga mno kelele kuhusu ushoga. Hivi kweli tumefikia hatua mbaya sana, yani kuwashinda hata Sodoma na Gomora? Mimi naomba niwajibu nyie hapa kwa niaba ya huyu jamaa aliyeuza swali kwamba kwa upuuzi, uchafu, kufuru, uasi, ushetani unaofanywa na binadamu leo hii hapa duniani unafanya iliyotokea Sodoma na Gomora kuwa cha mtoto.
Sasa tuko hapa tunapinga ushoga kwa sababu nimefikiria sana nikasema kwamba watoto wa kiume ikiwa watahalalisha kuwa mashoga, hili taifa tutakuwa na watu wa namna gani? Kwa sababu wanawake hamuamini kwamba wanaweza kufanya lolote. Ingaje tunafanya mpaka mnakwazika, mpaka mnatuwekea vya kutuwekea vingine ambavyo tunajua sisi wenyewe tushajitoa, maisha yetu ni sadaka, mpaka leo hii ni sadaka. Tunaishi kwa neema ya Mungu tu.
Kabisa.
Kwa hiyo unakuta kama hawa watoto wa kiume Watakuwa mashoga. Hiyo nguvu kazi utaipata wapi?
Sisi hapa
Watabaki ni warembo tu kila wakati. Yuko kwenye meza tu anataka ajirembe, achukue hiki aweke. Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ukamfanye shoga alafu mwambie ni haki yake.
nasikitisha.
Waziri unakuta na yeye yupo kwenye kioo sasa ndio shoga.
Napaka lipstick.
Ana haki yake, ana haki ya kuwa kiongozi, ana haki ya kuwa shoga. Nani anakumbuka nukuu moja ya Mwakyembe aliyoiongea labda ili akumbushie?
Kimsingi Mwakyembe anasema kwa sasa hivi kuna fedha nyingi sana ambayo imemwagwa katika mataifa ya Afrika kutoka nchi za Ulaya, zimemwagwa katika mataifa haya ya Afrika kwa mashirika ambayo sisi Watanzania na akili zetu ndogo tumejua ni mashirika yamekuja kusaidia watu. Yaani ni kama ni mashirika ambayo yamekuja kuwasaidia wajane, yamekuja kusaidia mitaji kwa vijana, sio wa bodaboda, lakini kumbe ni mashirika ambayo yamekuja kueneza ushoga, ni mashirika ambayo yamekuja kueneza usagaji, ni mashirika ambayo yamekuja sio kueneza, kufundisha. Kwa sababu kuna fomu moja ameisoma pale ambayo inaonyesha kwamba utajaza, baada ya mafunzo kuna mahali unatakiwa ufanye practical. Sasa ukiwa umefundishwa ushoga, practical yake ni nini? Practical yake maana lazima uwe shoga, lazima ufanye tendo lenyewe. Lakini anasema kuna, kwa mfano ametoa kuna shirika moja liko Njombe, anasema lina watu wachache, limepewa bilioni 1. Sasa hizo fedha wanapewa kwa kuzalisha nini? Na hizi fedha zinatoka kwenye mataifa kama hayo Marekani, ambazo zimetolewa kwa walipa kodi wa Marekani. Walipa kodi wa Marekani wanapata faida gani kwa hizo fedha kupewa Watanzania ambao hawazalishi chochote kwa sasa kwa ajili ya Marekani? Lakini ukiangalia kwa akili tu pana utakuja kujua kwamba hapo ni mpango wa miaka mingi unaandaliwa, ambapo kwanza Waafrika wataacha kuzaliana kwa sababu wanawake na wanawake, wanaume na wanaume, tayari kuzaliana kutakoma ama kutapungua.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Lakini hawa wanaojihusisha na vitendo vya ushoga watakufa mapema.
Ndiyo.
Na ikiwa watakufa mapema, kwa sababu ziko sababu ambazo kuna mtaalamu mmoja nilikuwa namsikia anaeleza zinazofanya wafe mapema.
Okay.
Kwanza, wanakuwa wao hawajioni kama ni sehemu ya wanadamu wa kawaida, kwa sababu tukumbuke kwamba mwanadamu ana moyo wa Mungu ndani.
Kweli.
Ndiyo.
Kwa hiyo kujikuta ni mwanaume una jinsia ya kiume alafu unaitwa dada, yaani dada fulani, yaani ni kitu ambacho mwenyewe kuna namna unakuwa unajisikia kwamba hapana, hii sio sawa.
Eish. Sana sana.
Ni kweli.
Unaitwa kakapoa, hapana, ni vitu fulani ambavyo
Mimi siwezi kumuita kaka poa. Kwanza huyo mimi namkanyaga kichwani yani.
kwa hiyo unakuta akili zinakuwa zimevurugika, lakini hao watu wanasema wanakuwa wanajisikia vibaya kiasi kwamba muda wowote anaweza kuua mtu, kwa sababu kwanza kila mtu anayemwona mbele yake anaona ni mtu anayemchukia, anamuona ni adui yake.
Sababu kama masista.
Kwa nini? Kwa sababu ya ule uovu anaoufanya. Sasa kwa maelezo aliyotoa Mwakyembe, ningeomba serikali ziyaone haya, na hata kama serikali haioni, sisi tutaendelea kupiga kelele, kwa sababu
Amen.
Kabisa kwa Ndiyo.
sisi ni watu wa Mungu na tunaisema hii ni dhambi.
Yeah.
Na kwa kuwa tu ni dhambi, serikali tunafahamu kwamba yenyewe inazungumziaga makosa, yenyewe inataka imhukumu mtu ikimkuta na makosa, sio kwa sababu ana dhambi.
Dhambi.
Okay.
Lakini tunajua makosa yote msingi wake ni maandiko yalihitaja kuwa ni dhambi, ndipo serikali ikasema kufanya hivi ni makosa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama yaani kimsingi waone tu kwamba hili jambo ni kinyume cha asili ya mwanadamu, na kwa kuwa tu ni kinyume cha asili ya mwanadamu ni makosa, kama ambavyo kutumia madawa ya kulevya wao wameliona ni kosa kwa sababu linamuathiri mwanadamu.
Mm.
Ndio.
Waone pia ushoga, usagaji ni vitu vinamwathiri. Kuna matibabu maalum huwa yanatolewa kwa mashoga, kuna matibabu maalum kwa sababu lile tendo ni kinyume cha maumbile.
Ah, na wana dawa zao kabisa.
Naam, wana madawa ambayo wanatumia. Kwa waone tu kabisa kwamba ni tatizo. Isingekuwa ni tatizo, kulikuwa hakuhitaji kufanya. Kuna kitu wao wanaita flashing, huwa wanawafanyia flashing. Kulikuwa hakuna sababu ya kuwafanyia hicho kitu kama lisingekuwa tatizo. Naona tuko wengi, nitaongea sana mimi.
Naomba mwingine aongee.
Kiuhalisia ni kwamba mimi kitu kama hiki nakikataa kwa sababu siwezi nikaruhusu au nikakiunga mkono kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza kitaleta madhara kwa ndugu zangu, kwa rafiki zangu, jamii na watu ambao wananizunguka.
Ndio.
Kitu ambacho sitaweza kufurahia anapomuona mwanaume mwenzangu au mvulana mwenzangu anazini na mwanaume mwingine, au dada yangu mdogo wangu anazini na mwanamke mwingine. Kitu ambacho mimi kwangu sitakufurahia kwa sababu huo sio binadamu.
Sio binadamu.
Na katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 16 anasema, ngoja nisome kwa haraka haraka hapa, anasema lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu hayana desturi kama hizo.
Kama hizi.
Ni desturi ambazo wamekuja wamezileta watu wa US kwa hisani ya watu wa Marekani.
Hisani ya watu wa
Mwakyembe anasema ya kwamba wanazifadhili zile birthday. Yaani mwanaume anafanya birthday, ni taratibu ambayo Tanzania sisi hatuna.
Kwanza mwanaume
Mwanaume anasherehekea siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wazungu wameanza kuzifadhili na kuzingiza hizo desturi.
Wengine hata tunasahau, kwa sababu mimi jana ilikuwa birthday yangu, nilitumiwa message na Voda ndio nikakumbuka kwamba oh, kumbe ilikuwa ni sikukuu yangu ya kuzaliwa.
Wazungu wamekuja kuingiza hizo taratibu kwamba birthday sasa machuoni na sehemu nyingine ambazo watu kama wanasoma soma wanaitumia njia ya kuelimisha, waingize tamaduni ambazo sizo na tamaduni ambazo kibiblia sisi kwetu ni dhambi, kwa sababu unazini kinyume na utaratibu ambao Mungu aliuweka. Kwa ni kitu ambacho sisi tunakikataa kwa sababu kina madhara kwanza hata kwa mtoto wako, kwa ndugu zako, kwa jamii yako, na kwanza kinaleta aibu na kinamsababisha yule mtu aingie kwenye mateso na mahangaiko ya moyo kwa kipindi cha muda mrefu. Na wala mtumishi wa Mungu Mwangosi hapa anasema inaweza kapelekea mtu kwenda kujiua akapoteza maisha kwa kipindi ambacho hakukusudiwa, kwa sababu anakuwa anajiona kama mimi sikuwa kufanyiwa hivi, sababu anakuwa anaona wanaume wengine wanapokuwa wanaishi, anakuwa anataka aishi vile, lakini inakuwa imeshindikana.
Mwanaume mwenzie anaitwa baba, yeye anaitwa mke wangu.
yeye anakuwa ni Kwa ni kitu ambacho tunakataa kwa sababu huo kwa sio utaratibu wa kibinadamu, kitu ambacho hata kuku, panya hawezi kafanya.
Hawezi kufanya.
Sasa wenyewe wazungu sio kwa sababu wana teknolojia na nyie kwa sababu mnataka mikopo na ufadhili fulani mkakiunga mkono au msikichukulie sheria, basi pamoja na namna hiyo tutaongea sana ili watu wengine waweze kusikia na kujua kwamba hiyo kitu ni kichafu, ni kiovu, ni kibaya na hakifai kwenye jamii.
Kweli kabisa.
Kwanza hata kuna mtu mmoja na anajiita nani sijui huyo aliye comment huyo anajiita nani?
Simba Kocha.
Simba Kocha huyo anajiita Simba Kocha. Kwa sababu ukiongelea habari ya ushoga unakuta anatukana kweli.
Yaani shoga.
Na yeye mwenyewe atakuwa ni shoga.
Yeye ni mmoja ya ndio maana.
Kwanza akasema hamna elimu yoyote, angalia mko hivyo, ndio maana tunasema mkasome. Kwa hapo cha kwanza hatujajitambulisha, nafikiri utaweka utambulisho huu mwanzoni mtumishi. Kwanza hatujajitambulisha kwa sababu sijui ukafikiri wote tulikimbia shule tulifika la pili. Hapana. Kwa hiyo hapa nataka tufanye utambulisho kidogo ili mtu ajue kabisa kwamba ni watu ambao tumesoma hata tukifika la sita tunakuwa tumesoma sana hiyo. Kwa sababu kwanza kuna fafanuzi ya elimu hiyo Mwangosi, elimu kuna fafanuzi uliyoifafanua ile ulisemaje?
Kwa habari ya elimu.
Yeah.
Elimu tunasema ni kupata maarifa yatakayokuwezesha kuishi. Maarifa yanayokufanya uweze kufanya vitu vinavyoonekana, vitu vilivyoharibika ukavifanya vikawa sawa.
Lakini ukiangalia kwa wasomi hawa wanafanya hivyo?
Hamna.
Wote
Yaani Huwa tunasema kwamba kwa elimu ya Tanzania ukitaka kutoa maana rahisi au ya Kiafrika kwa jinsi inavyoendelea, tunasema ni elimu inayotoa taarifa.
wote tulikwama. Ndio.
Unajua taarifa ni kama taarifa ya habari, huwa tunasikiliza kila siku, kila hamna kinachopatikana. Kwa hiyo tunasema ni utaratibu wa kutoa taarifa za watu waliwahi kufanya nini. Kwa watoto wetu wanaenda shuleni kupata taarifa za watu waliwahi kufanya nini. Ndio elimu ya Afrika, ndio elimu ya Tanzania.
Okay.
Lakini kwa usahihi elimu ni maarifa, na ukishazungumzia maarifa ni uwezo wa kufanya.
Uwezo wa kufanya.
Na kuna aina mbili za ndia za elimu.
elimu
Kuna ile elimu ambayo ni traditional na elimu yaani mtu anaweza akaenda darasani au akafundishwa ile kazi, kwa mfano kuzalisha, akafundishwa kuzalisha tu ile kazi na asiende darasani.
Ndio tunazotaka.
Tuwape mfano rahisi.
Yupo mfano.
Kuna injinia wa kutengeneza mabasi unayojua wewe. Tunaye hapa, hakuenda darasani.
Tuna injinia hapa, yuko hapa.
Yupo huku, yupo huku, yupo huku,
Yeye anatengeneza mabasi. Hiyo unajua elimu ni nini? Anatengeneza mabasi, mabodi ya malori, yuko hapa.
yupo huku.
Alafu ni darasa la ngapi baba?
La
Darasa la 7.
Waambie
saba alilofeli,
darasa la 7 aliyefeli.
Nalo ambalo alikimbia.
nalo alifeli,
Hata aje mwenye degree hapa hawezi kufanya chochote.
kufanya.
Wako mechanical engineering hawezi kufanya vitu anafanya.
Sana wengi tu wengine
Na
Kweli
nasoma nao kule, wengi anakuchomelea anajua.
anatengeneza vitu.
Atakuchomelea ajue.
Anajua anakuchomelea.
Kwa hapa
kwa upande wa elimu kwa kweli Tanzania hamna kitu.
Wapo wasomi wengi ila bado tegemezi.
Tunafanya utambulisho hapa. Wewe unayesema hatujasoma, tunafanya utambulisho wa vile tulivyo. Kwa mfano dada Betha hapa, yeye anaitwa Betha. Yeye alisoma, amesoma mpaka form 4.
Ndiyo.
Kafika form 4 ila ya kusukumana ambayo tunasukumia watoto wetu shule. Unapeleka tu kasome hivyo hivyo mwanangu utatukomboa. Ile unafanya kazi ya kuangalizia kwa mwenzio na wewe unaonekana umefaulu.
Ni kweli kabisa.
Kwa kule alifeli, kafika form 4 ambaye kajifelia mdada wa watu. Lakini kaja kwenye maisha ya kawaida. Ile elimu haijamsaidia hata kidogo kuchangia huku.
Labda kabisa.
Naam.
Ila elimu ya Mungu
Ndio.
Naam.
ndiyo iliyoweza kumfungua kichwa,
Sawa kabisa.
Naam.
akaweza kupambana mpaka anajitegemea.
Ndio.
Ni binti mwenye miaka 22, lakini amenunua uwanja mjini, kajenga nyumba yake yenye vyumba 6,
Ndiyo. Ndiyo.
Naam.
yuko anapambana, analisha watu kadha wa kadha, anasaidia watu kadha wa kadha.
Naam.
Ni binti miaka 22.
Amen.
Kwa hiyo elimu unayoitaka wewe unataka elimu gani?
Oh.
Tuambie huyo.
Aya, yupo mtumishi Albert hapa nyuma, mtumishi hawakuoni.
The doctor.
Yeah. Doctor,
Wamfahamu ni mwalimu mkubwa sana mtandaoni. Wewe ingia tu search Dr. Mlelwa.
Lecture.
Utakutana Dr. Mlelwa lecture.
Wanajua umejibandika eh?
Okay.
Mimi niongee tu kidogo. Kwanza Mtumishi Mwangosi alikuwa amegusia kitu cha kisaikolojia.
Tupe CV zako kwanza, hapo tuko kwenye utambulisho ya.
CV zangu.
Mwaga CV kwanza.
Mimi nimesoma Doctor of Medicine Muhimbili.
Watu waje kusikia.
Ndio.
Aya, ni mimi
Nimesoma Doctor of Medicine.
Afu waambie kule ulikuwaje kule shuleni kule.
naanza.
Kuna watu wanaitwaga matioo. Hapo ujue umekutana na vichwa viko hapa.
Yaani.
Sio watu wa ovyo ovyo.
Huu ni muunganiko wa majini ya zamani. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa pili kitaifa kwenye Advanced Biology mwaka 2018.
Na
Wewe katafute tu katika orodha za wale waliozawadiwa vyeti na mkemia mkuu wa serikali, utanikuta orodha yangu kwenye magazeti ya Nipashe. Utanikuta na mimi niko pale Albert Isaac Mlelwa.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo ni mimi, lakini nilikuwa nasema kuhusu swala hili.
Mtumishi tutachangia, tuko kwenye CV hapa.
Sawa mama, sawa, nashukuru.
Twende mtumishi Mwangosi, tupe CV tu.
Aha, ya kwangu mimi.
Mwaga CV
Okay, mimi ninaitwa Alex Mwangosi na ni msomi wa chuo kikuu kama ni cha maana.
Yeah. Kama ni cha maana.
Kama ni cha maana. Ni msomi wa chuo kikuu, Bachelor of Arts.
Kwa karatasi.
Wa karatasi, Bachelor of Arts.
Glory to God.
Nimesoma tu siasa kidogo pale. Na pia zaidi ya hapo nina vyeti vingine zaidi ya 7 vyote vya chuo kikuu cha Dar es Salaam pale katika kozi tofauti tofauti, kozi mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo sio kama vyenyewe ni vya maana na vyenyewe ninavyo na mimi pia.
Okay.
Right now.
Engineer mtumishi pale si tumemtambulisha kwamba ni wa mabasi.
Wewe engineer wa mabasi.
Engineer.
Engineer wa mabasi.
Na
Kwa majina mimi kwanza naitwa Arnold Amri.
naam.
Ni mwanafunzi kwa saizi bado niko chuoni lakini nasoma computer engineering bachelor.
Yeah.
Nilitoka form 4 nikafaulu vizuri, nikaenda form 6 nikagonga PCM. Na saizi niko pale MUST. Pamoja na kuwepo MUST pale kuna mashindano pia ya TAHLISO nishaishiriki. Nikawa mwanafunzi wa kwanza kutengeneza ile project. Lakini pia pamoja na hayo kuna project nyingi ambazo nimezifanya.
Mwingine unamwambia TAHLISO akuelewi TAHLISO ni nini?
Nyingi.
TAHLISO ni umoja wa vyuo vikuu vyote nchini Tanzania.
Okay.
Unaweza ukaenda kwenye page yao Facebook au Instagram utaikuta post yangu pale nimekaa. Nimeweka mkono mahali fulani.
Kwa tuko na vichwa tu hapa.
Lakini pia hata
Dada
Sijamwaga CV.
akiangalia system yote ya kikosi kazi cha Injili, urushaji wa matangazo yote, yeye ndiye engineer ambaye
ni yeye
Abarikiwe,
anaoperate.
kabisa.
abarikiwe.
Anaoperate
Kila kitu.
Lakini pia kuna system, huyu ndugu yangu kakangu babangu Herbert, sisi tunafundisha mtandaoni pia kuna system yetu kwa ajili ya kufundishia inaitwa e-learning platform, lakini pia kuna e-commerce platform ambayo nimeitengeneza, lakini pia kuna school management system, unaweza kutuma message kwa wanafunzi, kwa walimu na vitu vingine viko vingi
Muda haututoshi, tamaliza muda.
Marketing management.
sana, mambo ya automation, kutengeneza, kuzima taa,
Unaanza kutunenea kwa lugha sasa.
Amalize.
kuzima taa kutumia simu, mambo mengi.
Sema tuemee.
Unaweza kutunenea kwa lugha CV zako dada?
Mimi namshukuru Mungu, mimi nimeishia form 4 lakini nimesoma ndio hiyo form 4.
Kuzima taa kwa simu.
Alafu nilikuwa mdada wa Fema.
Kwenye Fema nilikuwa sikosi.
Fema Club.
Ndio naitwa Sifa Yesu.
Fema. Ukiangalia ni challenge namba 15 au 13 sikumbuki, ya 2015. Ukiingia ile mwishoni utanikuta Sifa Bujune akiimba shairi kwenye semina iliyofanyika pale kwenye ukumbi wa Rebecca Hotel, kitu kama hicho, sikumbuki ni Rebecca Hotel, Belinda Hotel. Lakini namshukuru Mungu sana katika yote hayo, nilitoka tu na kujizini ambako tamaa ilikuwa juu sana, punyeto nilikuwa siwezi kutulia, mwili hautulii, lakini sasa namshukuru Mungu sana.
Inatosha CV hizo. Kwa wokovu huu, kwa wokovu huu, kwa sababu kazi ya Fema ni hii ya kutupelekea ushoga.
Ila ndio sifa
Yaani ndio mashirika yanayosemwa kwamba yanapewa fedha kufundisha ushoga ndio hayo.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa kazi ya Fema ni kusababisha ushoga.
Naam.
Kwa hiyo hizo hizo tu njia zake.
Hizo hizo bwana, hizo hizo.
Atupe msomi wangu hapa Modesta Peter.
Kwa jina naitwa Modesta Peter, ni la saba tu.
Ni la saba, lakini ambaye amepambana maisha, kwa sababu hizo hizo madigrii watu wa Mungu. Wamo watu vilabuni.
Makaratasi wapo wamekwama, mimi nasoma nao.
Nilikuwa namjibu Simba kocha pale kwenye comment moja wapo, nilikuwa namwambia kwamba degree kuna wengi wanazo huku mtaani wanatumia kuuzia karanga. Yaani kuna vijana wenzangu wengi tu ambao mimi nimesoma nao wako mtaani hapa, wanauza mtumba huko njiani wanazungusha, lakini wana degree.
Karanga
Kwa ni makaratasi tu yale, lakini elimu ni uwezo wa kuzalisha vinavyoonekana. Yaani ukikutana na mtu mwenye degree na fundi cherehani wa darasa la saba aliyesoma VETA, fundi cherehani ana elimu kubwa kuliko mwenye degree, kwa sababu hakuna anachozalisha, lakini fundi cherehani katuvalisha nguo hizi tumevaa hapa, lakini ni darasa la saba.
Ndio.
Naam.
Na mimi sijataja CV zangu. Mimi CV zangu bwana ni ndogo tu kabisa.
Ni kazi
Ni mtu ambaye nimesoma mpaka form 4 lakini nikapata credit kama ngapi? Moja, moja, mbili. Nilipopata hizo, kwanza nilikuwa na shida nalia tu darasani kwa sababu ya uharibifu unaoendelea. Kwa hiyo mimi nimeanza kulia muda mrefu. Nikaenda form 5 nilisiti na mtihani, kwa nikakosa credit hapo, nikanyosha mikono kwamba ye Bwana nakungoja wewe, nimekosa makaratasi haya.
Na nafikiri Mungu alikuwaisha mapema ili uje uisaidie hii jamii ambayo pamoja na shule ilikuwa tayari imeshakwama. Na naamini Mungu alikuwaisha mapema tu kwamba credit zisipatikane ili jamii kama hii ambayo sasa imetoka kwenye kujichua, kwenye tabia sijui chafu chafu. Kwa hiyo naamini tu ni Mungu alikuwaisha
Ni mlima.
Nimekuja huku bwana, huku ndo nina CV za kutosha. Yaani kwenye kutenda, huko nina CV za kutosha huko. Hapo mchele kusema mama mnajisifu nyie kila kitu mpaka mseme nyie.
Hapana, hatujisifu, basi tuwasifie na wao. Naomba nisome Wakorinto wa kwanza
Amina.
Sura ya 6 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Anasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hatuokoki kwa neema.
Sio kwa neema.
Mchana tumeongea kitu kimoja kwamba zile sheria ziliandikwa kwenye mimo. Alisema Biblia kwamba mkaandike hizi sheria kwanza kwenye ufahamu,
Kwenye mimo ya
Naam.
kwenye moyo, pia kwenye mimo, ili usiende kuzini.
Naam.
Yaani ziandike pa usizini, unatembea nayo zikukumbushe. Na ndio maana sisi hapa tuko hapa tunafanya ibada kila siku. Hapo huwezi hata kwenda kudanga huko. Kwa sababu mkikutana tu.
Na huenda wangekuwa wanajua vizuri kwamba sasa hivi ni saa 8:01.
Saa
Sisi tunasikia raha tu hapa. Tunaendelea kujadili haya.
Tunaenda kuzimua tutasikia hiyo sura imekunywa pombe.
Kiuhalisia tungerudi kwenye mada mashoga.
Tumalizie ushoga. Yaani tumeshamaliza.
Mimi kiuhalisia ni kitu ambacho kinanikera sana kwa sababu Huwa nakaa chini nafikiria kwamba tukiendelea kukaa kimya ni kwamba wadogo zetu, dada zetu wanakuja kuingia kwenye hizi tabia, kwa sababu naamini serikali kama serikali ambayo mimi najua kama ni serikali, sababu wanasema government kwenye democracy na government inakuwa inawekwa na watu kwa ajili ya watu na inawekwa ni ya watu.
Mfukuze hizi da Sifa pale. Sababu mpaka nzi anatumwa.
Kwa hiyo government na ile serikali inafanya kazi kwa ajili ya watu. Sasa kama serikali inafanya kazi ya watu na mashirika yapo, naamini kila shirika linaposajiliwa ni kwamba inabidi lifuatiliwe ninachokifanya na ninachozalisha, ninachokipeleka kwenye jamii kina sura gani.
Mtumishi Arnold, Kwenye hilo eneo Mungu tu akitupa neema nadhani tutaongea.
Ndio.
Demokrasi tunayoiongelea hapa ndio imeletwa na hao waliotuma hela za ushoga. Kwa hiyo unaposema serikali inafanya nini kwa habari ya demokrasi, unauliza kwamba serikali inafanya nini kwa habari ya walioipa hela ili itangaze ushoga?
Za msaada.
Kwa sababu ndani ya demokrasi ndipo kilimo kipengele cha haki za binadamu, ni sehemu ya demokrasi. Na wao wanapozungumzia haki za binadamu, ushoga wanauhesabu kuwa ni sehemu ya haki za binadamu. Kwa hiyo hilo na lenyewe ni jambo tu lina upana wake wa kuliongelea kwamba hicho na chenyewe. Na hata ukiangalia sehemu kubwa ya vyama vinavyotokea upande wa hiyo anaita demokrasia kama Democratic Marekani, ndio chama kinachounga zaidi ushoga kuliko Republican ambacho ni chama cha ukiangalia Donald Trump alikuwa hakubaliani na ushoga, lakini ukiangalia Obama ni mtu ambaye ushoga yeye alikuwa anaona ni jambo acha liendelee, kwa sababu anatoka kwenye chama cha Democratic ambao wao demokrasia ni pamoja na uhuru wa watu kufanya wanachotaka.
Kama Chadema.
Kwa hii takataka tulionayo hapa sisi tunaita demokrasia imekuja kusaidia kuangamiza watu wetu.
Takataka. Takataka, yeah.
Ni takataka kwa sababu tukizungumzia demokrasia ni swala la ninyi mnajua demokrasia ni nini kwa mujibu wenu. Ndio maana North Korea au Korea ya Kaskazini inaitwa Democratic Republic of North Korea. Yani Democratic Republic of Korea inaitwa hivyo DPRK. Kwa hiyo na wenyewe wanaitwa ni madikteta, lakini wao nchi yao wanaita ni ya kidemokrasia. Kwa demokrasia mnaweza kuidefine ninyi wenyewe demokrasia ni nini, sio wazungu. Demokrasia tunayoizungumzia sisi hapa ambayo sasa au democratic pacha wao ni hawa tuko nao hapa wanaitwa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wao nina uhakika mtafute yeyote hawezi kulikataa swala la ushoga kwa sababu wao ni sehemu ya hayo. Kwa hili na lenyewe ni jambo pana la kulizungumzia kwenye eneo lingine kwa namna yake.
Basi tutakuja nayo hii mada kwa sababu naona dakika zetu zimetuacha mpaka wengine hawajaongea hapa.
Naam.
Ni shida tupu, hatutaki iwe ndefu sana.
Ndio.
Lakini tunashukuru Mungu tu, hata hicho kitabu hatujasoma ila watajie tu baba.
Kitabu ni Mambo ya Walawi 20:13.
Lakini mistari mifupi sana.
Soma tu mstari.
Mstari wa 13 wenyewe, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao.
Naam.
Wanatakiwa kuuawa.
Watatakiwa kuuawa.
Watauawa.
Ndio.
Hatusemi muwaue, wanatakiwa, adhabu yao inatakiwa iwe hivyo.
Naam.
Kwa sababu kuna mmoja akasema nyie kikosi kazi si mnajifanya mna misimamo mkikutana na shoga muueni. Yaani hatuko kwenye mashindano.
Hatuko kwenye mashindano.
Tuko
Kwa maana hiyo anaunga mkono.
Wala sio sisi, ni Biblia imesema.
Sio sisi.
Na sio hilo lilikuwa ni agizo kwa Mungu kabisa.
Biblia na hapa haina mkato wala kiulizo.
Imetoka kwa Mungu mwenyewe.
Hata kwa shoga huyo. Anaunga mkono na itetea. Itetea binadamu. Atakuwa shoga.
Cha kujiuliza ni kwamba kama Biblia imesema azinie hana akili kabisa. Jiulize wewe unataka kuwa Azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Tena azinie na mwanamke, azinie na mwanamke. Haya, azinie na mwanamke.
Wewe unazini na mwanaume. Wewe wakati wewe ni chizi la kuokota
Au mwanamke anazini na mwanamke.
Hiyo ni kishindo kizito.
makopo kabisa.
Hapo ndo hapo.
Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho Mwakyembe amekizungumzia kuhusu hela, misaada, tusipende hela. Paulo anasema shina moja la mabaya yote duniani
Tusipende vya bure mjini hapa.
Ni
kupenda fedha.
Amen.
Kwa hiyo piga kazi hata ukiwa unapata 200 kwa siku.
Mjini hapa mtu anakupa hela tu hivi hivi.
Hakuna vya bure hapa.
Kweli baba, nimeona hiyo.
Na asilimia kubwa inaonekana weusi hawapendi kazi, wanapenda sana vitu vya bure.
Kweli kabisa. Hawapendi.
Pewa.
Bwele.
Msaada.
Duniani hakuna cha bure, mtu wa Mungu.
Anakupa hela.
Utaingia kwenye shimo ambalo huji kutoka.
Mwanaume anapewa hela.
Kwa namna hiyo basi
Wakiona basi hata aibu du.
Mtu anakupa hela, mwenzako anakupa hela bure.
Haya, sisi kwa pamoja hatutaki ushoga.
Justice is coming in Tanzania.
Haki inakuja Tanzania.